Katikati ya watu makatili, nimezingirwa na wanadamu wasio na moyo wa nyama. Mungu wewe, nitazame kwa jicho lako. We Mungu wewe, nitazame, peke yangu siwezi Baba.
Baba
We Yesu,
Baba we,
we Yesu, wewe,
oh Baba,
we Yesu,
naomba
we Baba,
we,
Mama, Baba, Baba,
nisaidie mwanamke mimi, mtoto wangu wa pekee.
Baba, Baba, Baba,
Baba
Baba, Baba, we Yesu, naomba sana, naomba nisaidie mimi Baba.
Baba we, Baba Baba we, Baba we, nisikie mwanamke mimi, nisikie mwanamke mimi.
Oi mama, oi mama,
Yawe.
ati wameua mtoto kwa sababu wanataka kumpunguza spidi Mbarikiwa, wanataka kumtuliza Mbarikiwa, eti atulie.
Sijajua ni ukubwa wa makosa gani aliyofanya uliopelekea kuwa mtoto.
Wameacha kufikiri mimi kama mama
Wa mtoto wokovu.
wameacha kufikiri kwamba nitawazaje.
Wameniulia mwanangu, tumbo langu linatetemeka, muda mwingi nashindwa kula, muda mwingi naumia. Huwezi ukaua mtoto ili upunguze spidi mtu, huwezi ukaondoa maisha ya mtoto eti kwa sababu Mbarikiwa anaongea ana spidi kubwa. Huyu mtu anatakiwa atulizwe. Jamani, naumiza sana. Mimi kama mzazi nalia sana. Mimi kama mama niliyebeba mtoto miezi 9, jamani, unapiga kelele, wanashindwa kusikiliza kwamba mama, tukusaidie nini? Nimeganda, nimebaki, nimepigwa butwa, mtoto wangu wa pekee. Baba, nakuomba sana unishike juu ya wanadamu waliofanya tukio hili. Ba Mungu, nimekuja kwako, sina kwingine kwa kusema. Yesu. Nakumbuka walisema tuonane tarehe 25 mwezi wa 8, tarehe 25 tukaonana kwa kifo cha mtoto Mbarikiwa akiwa Dodoma kwenye ofisi ya msajili. Mimi huku yakanishinda, mtoto akaondoka. Ni kweli tarehe 25 waliotaja ndiyo mtoto akaondoka. Tulipofika ofisi fulani tukasema, jamani, mnajua tumefiwa na mtoto? Wakajibu kwa jeuri kwamba ndio tunajua. Pale nilijiuliza sana kwamba hivi tunaongea na wanadamu au wanyama? Naumiza sana.
Mungu umenishika tu. Baada ya wiki moja, Mbarikiwa akaanza kwenda polisi, kashindwa kulia msiba wa mtoto wake, akaanza kuhudhuria polisi. Huko polisi nako wakasema umezusha habari za uongo, ati kwa sababu yule anayejiita mkubwa hawezi kushtakiwa. Mungu, wewe ndiye mwamuzi, wewe ndiye hakimu wa kweli kwa mwanadamu yeyote. Hakuna mwanadamu aliye juu ya mamlaka yako. Napiga kelele, nisaidiwe jamani, nisaidiwe. Au inaumiza sana nikiangalia mtoto wangu anavyoimba YouTube, wanalia sana.